Pembe za nyota na jinsi ya kukomboa nyota yako. Si tunaongea mambo ya pembe za nyota. Tunajua nyota inakuwa na pembe nyingi. Nyota inakuwa na pembe tano. Ningetaka tuangalie zile pembe na tuangalie jinsi ya kukomboa nyota zetu. Tumefunza mambo ya nyota muda mrefu, na ni vizuri kukomboa nyota zetu kwa jina la Yesu Kristo. Pembe za nyota, na wale tulikuwa pamoja, tulianzia kitabu cha Mathayo, tukaenda kitabu ya Isaia, na leo bado tunasonga. Kwa sababu ya wakati sitapata nafasi ya kuelezea kabisa, nitataja tu pembe za nyota. Nyota inakuwa na pembe tano, na pembe ya kwanza inakuwa ni pembe ya kibali. Kibali ndio inaitwa favor. Pembe ya kibali ama favor. Na utagundua chochote unapofanya hapa duniani kama haitakuwa na kibali, unaweza kuwa mtu wa biashara mzuri, unaweza kuwa daktari mzuri, lakini ukikosa favor pale maisha yako inatatizika. Kwa hiyo kuna pembe moja inakuwa pembe ya kibali. Namba 2, kuna pembe ya ndoa. Kila mtu hapa duniani ako na ndoa. Everybody is entitled to marriage. Na nyota hii pia inaweza kushikwa. Na wale wametembea sana utagundua ya kwamba nyota hii ikishikwa, unakuta mtu ako na qualification zote za kupata ndoa lakini hapati. You have all the qualification but you cannot sustain a marriage. Kwa sababu gani? Ndoa yako ama pembe ya nyota imeshikwa. Kuna pembe ya uongozi, leadership. Kuna pembe ya uongozi. Kuongoza si lazima atiwe kiongozi mahali fulani. Kiongozi ni uwezo wa kuanzia jambo na lile jambo linaendelea na linaleta mafanikio. Unaweza kuanza kitu fulani, ile kitu inaendelea, inaleta mafanikio. Hiyo ndiyo nyota ya uongozi. Then kuna nyota ya mamlaka. Mamlaka, nyota ya mamlaka, authority. Kama nyota yako ya mamlaka iko sawa, unaweza kuita kitu chochote na kikakua. Ndio mnaona Yesu, maana alikuwa na nyota ya mamlaka. Hakustrain kuamrisha vitu. Alikuwa anaamrisha hata samaki wanatoa pesa pale. Alikuwa ananena maneno, lakini maneno yake ilikuwa na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wakati uko na hii mamlaka, hii pembe ya mamlaka, na niseme pembe ya uongozi inawindwa sana na wale wanataka vyeo, my MPs, my MCAs, hawa wanaimba sana sana ya uongozi na pia nyota ya mamlaka. Then kuna nyota ya kumiliki na utawala, ndio ya mwisho. Nyota ama pembe ya utawala na mamlaka. Hii ndio inakupatia uwezo wa kushika vitu hapa duniani. Kuna watu katika maisha yao pesa nyingi sana zinapitia kwa mikono yao, lakini hawana chochote, hawana mamlaka, hawana utawala. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo kuna nyota ya kumiliki na kutawala. Kuna watu mikono yao kunapitia pesa nyingi sana. By the end of the year pesa ile imepitia kwako ni nyingi sana, lakini pesa zile hauna chochote. Kwa sababu gani? Hauna nyota ama hauna pembe ya mamlaka na utawala. Niseme mambo haya kabla ya kuendelea zaidi. Ningetaka nisome Joeli 3 na nitasoma Ezekiel kabla ya kuendeleza, kabla ya kumalizia na kusema hatua ile hivi ya kukomboa nyota. Ningetaka usikilize vile Joeli anasema. Joeli sura ya 3 mstari wa 4. Naam, na nyinyi ni kitu gani kwangu, enyi Tiro?
Utapigia mstari pale Tiro na Sidoni na nchi zote za Filisti. Je, mtanirudishia malipo au mtanitenda neno lolote? Upesi na kwa haraka nitawarudishieni malipo yenu juu ya vichwa vyenu wenyewe. Mstari wa 5. Shika hii mstari kwa nguvu. Kwa kuwa mmetoa fedha yangu. Huyu ni Bwana anasema. Kwa nini anainukia Tiro? Kwa nini anainukia Sidoni? Kwa nini anainukia Filisti ama Wafilisti? Kwa sababu mmetoa fedha. Kwa hiyo kitu ya kwanza, utawala huu unashughulikia economy. Ndio unaona watu wengi ni waumini ndio, but economically they are down. Kwa maana umetoa fedha na dhahabu yangu. Mungu anasema ni yake. Na tuelewe hapa duniani zile vitu ni za Mungu, sio zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna shamba ya mzazi na ya mtoto. Si shamba ya mzazi ni ya mtoto. Si mali ya mtoto ni ya baba. Ndiye anasema nitawainukia kwa sababu kwa kuwa mmetoa fedha na dhahabu yangu, nanyi mmevichukua vitu vyangu vyema vipendezavyo. Mmechukua vitu vyangu vyema vipendezavyo, mkaziweka wapi? Na kuviingiza katika hekalu zenu. Kwa hivyo Bwana akawa anainukia Tiro. Tutakuja kuona Tiro ni nani, kwa sababu wamechukua fedha, wamechukua dhahabu, wamechukua zile vitu vyema, wameweka katika hekalu zao. Na hii maneno ni kweli, kwa sababu hizi ndizo wale watu wanaabudu ibilisi, wakienda kule wanapewa. Si mnaona anaenda dakika kidogo anaanza kupeleka gari. Kwani shetani ametoa hizo vitu wapi? Ameiba. Praise the name of the Lord. Na ndio Bwana angetaka tukae vizuri kifedha. Ndiye anasema atainukia mfalme wa Tiro kwa sababu ameiba fedha, ameiba dhahabu, amechukua zile vitu vyema, ameweka katika hekalu yake. Wale wanaenda wanamwabudu wanapewa. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani, si Ibilisi alimwambia ni kuinama tu kidogo. Alimpandisha kwa mlima. Akamwambia angalia zile vitu zote unaona kule. Akamwambia ni zangu. Akamwambia ukininamia kidogo unatoka nazo. Kwa hiyo Mungu anajua ya kwamba hizi vitu zimetekwa kwa kanisa. Wakristo wameachwa katika maombi, wameachwa katika sifa, lakini mifuko haina kitu. We must return economy to the church. Lazima tuwe controllers wa economy katika jina la Yesu. Sema imani kwa nguvu. Ndiyo Bwana anasema hivi, kwa kuwa mmetoa fedha yangu na dhahabu yangu, nani mmechukua vitu vyema vipendezavyo na kuviingiza katika hekalu zenu. Tena watoto wa Yuda na watoto wa Yerusalemu mmewauzia Wayunani. Ukiangalia watoto wengi wale tuko nao wameuziwa Wayunani. Ndiye wananunua bangi ile inafanya wale matajiri. Unajua watu wengi sana wametajirika na madawa ya kulevya na mapombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si watoto wetu ndio wanaenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wetu wameuzwa. Kazi yake anaenda na anafanya kibarua. Anakuja anasema nidunge kokaini ya dhao, nikae mrefu siku mbili. Hiyo maneno ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani ameshughulikia vitu zote, amehamishia hekalu yake. Tena watoto wa Yuda na Yerusalemu wameuziwa Yunani. Wayunani ni wale watu wataokoka. Mpate kuhamasisha mbali na mipaka yao. Wametolewa, yani umetolewa kwa area yako. Unaona wamepelekwa mbali na mipaka yao. Ndio tunasema ili utawale dunia hii, hauwezi kutawala usiporudi kwa nafasi yako. Kila mtu ako na nafasi yake ya utawala.
Na ili ushindwe na maisha yako itaapishwe na shetani, unatolewa kwa nafasi yako. Watoto wako wamehamishwa ili uendelee kulia machozi badala ya kufungulisha milango ya mbingu. Unalala ukililia watoto. Kwa sababu gani? Wamehamishwa na mtawala wa Tiro. Lakini siku ya leo tunaenda kupigana na mtawala wa Tiro, na kuna vitu ataashiria. Kuna vitu inatoka kwa mtawala wa Tiro. Sema itatoka kwa jina la Yesu. Ambia rafiki yako leo, jiandae kwenda umebeba. Mwambie leo ni leo, mali yako inarudi. Sema sitarudi vile niliingia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Bible inasema nini? Nataka kusoma mstari wa 9 alafu niame pale. Biblia inasema verse 9, tangazeni haya kati ya mataifa, tangazeni vita, wahamisheni mashujaa, watu wa vita na wakaribie na wapande juu. Kwa hivyo si hatutaketi pale hatunangojea vitu. Na mimi naona wakati unaanza kuomba maombi ya vita, wewe unakaa tu unafunga jicho hivi uangalia wanaomba namna gani. Wewe utaona mikono mitupu. Biblia inasema tangaza vita. Verse 10 inasema yavueni majembe yenu yawe panga. Majembe inafanya kazi gani? Ya kulima. Unasikia vile wanaambiwa? Ati watengeneze, wabadilishe majembe ikuwe silaha, watengeneze mikuki. Maana hata ukiendelea kulima na utajiri wako umefichwa, you work like elephant, you live like a cockroach. Ndio Mungu anasema wachana na majembe, haikusaidii. Kwani yako inasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata watu wanakataa kuja kanisani ati wausause. Atikasa ulisinge vile mno. Bible inasema verse 10, yavueni majembe yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Umesikia? Majembe ivuliwe ikuwe pa miundu. Unajua miundu siko ile ya kuvuna rice. Tunaambiwa tubadilishe ikuwe nini? Mikuki, iwe silaha ya vita. Hata ule mtu anasemanga I am weak aseme I am strong. Hii sio vita inataka mchezo. Hii sio vita ya kukaa nyumbani unatuma message ate mombi maboya yale. Praise the name of the Lord. Endelea kuwekwa kwa maombi na wewe utaendelea kushuhudia watoto wako wakiwa chini ya mtawala wa Tiro. Utaendelea kuona nyota yako ikididimia. Utaendelea kupitwa na miaka hapo. Unajua hii mili iko na expiry dates. Unajua hivyo? Not every season is right. Hii mili yetu iko na expiry date. Usipotumikia Mungu saa hii. Kuna wakati kama susu mwingine nilikuwa juzi ninaongea na yeye. Yaani rafiki yangu sana. Na huku nilikuwa Ukambani. Alikuwa ananiambia nikipata nguvu kama za hii nitahubiri. Na kwa kitanda hawezi kutoka mbali, hata nikuandikwa anaanikanga kwa jua. Mwili ime expire. Kuna vitu utapewa age fulani hazitakusaidia. Kama ni nyumba unatakana ujenge nyumba ukiwa 30, ukae mpaka utoshe. Ukijenga nyumba hadi 60 ni wajukuu unajengea. Bwana Yesu asifiwe. Ati unapata milioni Ezekiel ukiwa 8 years. Hiyo unaweka banki tu ni watoto utakuwa naambia, napigia simu naambia na mtoe 200. Wanaenda wanatoa 300. Na ukiongea wanakuambia mzee, mzee wewe utanyamaza. Anasema ndio nimekubali. Ndio Bible inasema it is season of war and we are going to declare war. Praise the name of the Lord. For the next a month or so tutakuwa tunapigana vita. Hatima yetu lazima irudi. Wale walinyang'anywa ndoa lazima irudi. Wale wamenyang'anywa biashara lazima irudi. Ndio Bible inasema prepare for war, pigeni majembe iwe silaha, miundu iwe Lazima utangaze vita. Biblia inasema fanyeni haraka, mstari wa 11, fanyeni haraka. Ambia rafiki yako, haraka yako itakusaidia. Ukikataa kunyakua nyota yako sasa, uinyakue ukiwa 7 days. Unaona kama itakusaidia? Ati 7 days ndio unapikiwa chapati na meno iliisha. Ndio unachinjiwa kuku, unasema kuleni nyama niwekee kasupu. Praise the name of the Lord. Vitu ikuja wakati uko na nguvu. Kama ni kutafuna kuku, unatafuna pamoja na mifupa. Praise the name of the Lord. Ndio Bible inasema fanyeni haraka. Muje enyi mataifa yote, pande zote, jikusanyieni pamoja. Kwa hivyo it is urgent. Na hii sasa wale wataka kupigana vita, mtakuwa mnachoka tu, mtakuwa mnapatwa, mnajua nekeki. Mkituangalia tukiwa juu na msisikilie wivu. Wewe ukishindwa kupigana kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana, siku ya leo nipatie nguvu ya kupigana na utawala wa Tiro. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekiel 28. Nataka kama zinaenda kuisha kukatika. Twende pamoja Ezekiel 28. Tuone vile Bible inasema. Tuone huyu mtawala wa Tiro. Pale tumeona ya kwamba Tiro wamechukua fedha, wamechukua dhahabu, wamechukua zile vitu njema, wamepeleka wapi? Katika hekalu zao, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kule unakuta na ile mali, si kweli? Na hata mali nyingi ziko huko, hata biashara ni wao wako nayo, hata ile ya kukopesha watu pesa na wanawachota ovyo ovyo. Ufalme wa Tiro. Ezekiel 28. Namalizia. Tunaambiwa nini? Verse 1. Neno la Bwana likanijia tena na kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro. Amerudiwa ama hajarudiwa? Mkuu wa Tiro. Mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nao umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari. Ati kiti ya mfalme wa Tiro kiko wapi? Pastor Ruth nasikianga akisoma Kiswahili vizuri. Hebu tusome ile mstari tusikie huyu mkuu wa Tiro kiti chake kiko wapi? Na wale watu wengi wametajirika huku wanaendanga wapi mkisikia? Maana mnasikianga wanaendanga Mombasa, mwaendi Mombasa. Unasikia ni kiti gani kiko kule? Mfalme wa Tiro. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma hiyo mstari.
1, 2.
Ehe.
Mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari.
Ehe. Ehe.
Lakini huu mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu.
3.
Tazama, una hekima kuliko Danieli. Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha.
Ehe.
Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako.
5.
Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako.
Unasikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ati mfalme wa Tiro anarudia ya kwamba ameshika utajiri, ameshika fedha na ameweka kiti chake katikati ya bahari. Na tunajua vizuri sana Wale watu wanajiita Freemason, wale watu wanajiita Illuminati, the source of your health ni kule baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa ya kwamba moyo wake umeinuka juu, amejipatia title ya Mungu. Yeye ndiye Mungu wa dunia hii, na kwa fahamu yake, kwa biashara yake ameongeza utajiri. Wale watu wako chini ya mtawala wa Tiro ndio wamechukua the best businesses, ile inaleta faida kubwa, wameshika zote. Tukienda pale Muraru, wale watu wameweka biashara mpaka watu wanapanga laini. Ni watu wa kanisa ama ni wale watu wako chini ya Tiro? Tunapanga mstari pale, hatuwezi enda maana wanauza bei rahisi. Hata na unaambiwa ukitaka kwenda si uende. Praise the name of the Lord. Ni lazima tuchukue economy. Kanisa la Bwana, injili haitaendelea tukiwa watumwa. Ni lazima tuchoke na hali ya utumwa. Ni lazima tuinuke, tupigane vita, tunyang'anye mali mfalme wa Tiro. Sema nitainuka kwa jina la Yesu. Nani anasema nitainuka? Nani anasema nitainuka? Wamemeza fedha, wamemeza dhahabu, wamechukua zile vitu mzuri. Tumeachiwa zile vitu ambayo haina maana. Nyota zetu zimeshikwa, maisha yetu imeshikwa na mfalme wa Tiro. Ni lazima tuinuke kwa jina la Yesu. Sema nitainuka. Na katika ibada hii nilipigiwa na dada mwingine akiwa UK. Ananiambia alisikia hiyo neno na akatuma sadaka. Unajua ni vizuri kutumiwa sadaka kutoka mahali kama kule. Unasikianga mzuri. Mpaka unasoma hiyo message. Sasa kama nataka kusoma unaona unaleta hapa. Hebu nisome. Unataka waone. Praise the name of the Lord. Na akaniambia maisha yake imekombolewa. Kuna kijana mdogo pale alituambia aliona nyota yake imewekwa kwa nyungu na imefunikiwa na imelindwa na mtu ako na pembe. Si nilileta ushuhuda sana. Kwa hiyo watu wamekamatiwa nyota. Jinsi ya kukomboa nyota. Number 1, how to deliver your star. Repentance. Number 1 ni prayer. Na prayer sana sana ni prayer repentance. Prayer of repentance. Sasa we can deliver our star. A prayer. Number 1 ni prayer. Na si maombi peke yake. Number 1 ni maombi ya kutubu. Biblia inasema tukisema hatufanyi dhambi tunajidanganya na tunafanya Mungu wa uongo. Lakini tukikiri dhambi zetu, ambia rafiki yako, tukikiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu atatusamehe. Mwambie mtu hawezi kusamehewa asipokiri. Kwa hiyo ni kusema kuna mambo utakiri sasa. James 5 verse 16, tusome Pastor Ruth. James 5 verse 16. Askari utaandaa Second Chronicles 7:14. Tusome Pastor Ruth.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Ungameni, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi, sio nyinyi na Mungu. Sasa kama umenikosea umeenda kwa Mungu kufanya nini? Ati mimi nimeenda kwa Jehova. Endelea kwenda kwa Jehova, utajua hujui. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Kwani mnanyamaza na kwa hivyo hamtaki kukiri? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wasalimiani. Kisa na maana walitengenyana. Alafu matengenyo ikaliki. Sasa mnapitana kama lori. Hiyo kweli ama si kweli? Alafu nakuja kubia Jehova ninakulilia. Wachana na Jehova. Pia rafiki yako wachana na Jehova. Present yourself. Enda ujipeleke. Praise the name of the Lord. Ndio Bible inasema ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi.
Kama umenikosea, sio Jehova umekosea, ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikopa wakakataa kulipa, enda uungame kwa duka, waambie mwenye duka, nilikuwa nanyemelewa na spirit ya kuwa mwizi, lakini nimejielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kama ulikopa na hukulipa, si wewe na mwizi ni kitu kimoja? Ni kitu kimoja ama si kitu kimoja? Kwa hiyo hata kwenda ukisema ni vile ulisaenda mwambie nilikuwa nanyemelewa na spirit ya kuwa mwizi, Jehova akanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Confess your sin to one another. Kuna watu hata wakitubu hapa wamefungwa na watu. Wale watu mlitendea madhara, mkawatendea mambo mabaya. Mtu alichukua pesa kwa kikundi akaweka biashara. Si analipa loan. Ukaenda ukakopa pale, hukulipa. Biashara ikafilisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachotwa vitu zake na Kenya Women. Unafikiri atakusamehe? Kwanja kuona gake igwa method imetekana kungoroni. Na ukithira maguru maku maraimba tumana. Bwana Yesu asifiwe. Ulera kiongo kirathi ugu na gutiri undu weka, yani inabadilika yenyewe. Kwa sababu kuna machozi. Praise the name of the Lord. Repentance. Ambia rafiki yako repentance. Repentance ni kukiri, ni kutaja dhambi zako mbele za wanadamu na mbele za Bwana. Ile yote umefanyia Bwana, unamwambia unatubu. Second Chronicles chapter 7 verse 14. Inasema nini?
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Inasema, ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu
walioitwa kwa jina langu
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso
na kutafuta uso wa Bwana
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia zao mbaya.
basi nitasikia toka mbinguni.
Mnasikia ili Mungu asikie kitu kutoka mbinguni? Ni kama watu wanaitanishwa na jina la Bwana. Sio unaitwa Christian. Hata ukipita bado anasema yule ameokoka. Hiyo unaitanishwa na jina la Bwana. You are Christian. Unaitanishwa kama utanyenyekea. Ambia rafiki yako kunyenyekea. Kama watanyenyekea, yako inasema nini, Pastor Ruth? Second Chronicles chapter 7 verse 14 Kiswahili.
7:14. Ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu, watu wa Bwana ni akina nani? Ni akina nani watu wa Bwana? Si ni sisi. Sema sisi ni watu wa Bwana. Sisi ni watu wa Bwana. Sasa inasema ikiwa watu wangu, yes,
walioitwa kwa jina langu
walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha.
watajinyenyekeza. Ambia rafiki yako acha ungwana, nyenyekea. Mimi nashangaa tumekuja hapa asubuhi kuomba na mtu tu angali tu anasimama tu ama ameketi kwa kiti. Biblia inasema tunyenyekee. We humble ourselves. Hata nilienda mahali na tukahubiri very powerful message. Lakini unaona dada hataki kuomba maana akilia machozi ako na kitambaa. Maana amejipaka vitu zingine huko. Jehova ninakulilia. Bwana. Asante Yesu, asante Yesu. Hiyo si kunyenyekea, hiyo ni praise the name of the Lord. Hiyo ni maringo mbele za Bwana. Bible inasema kama watanyenyekea. Nimeenda mikutano ya Mwai, ninaona watu wananyenyekea. Mpaka wakati mmoja tulikuwa Thika, Paul Mwai. Sasa mpaka ukashuka mpaka nikakuta tu ninalilia Bwana nikiwa nimelala kule chini ya afro. Hii nikaona watu yani watu wananyenyekea wanaomba. Nikaona jamaa mwingine ameomba, ameomba, ameomba. Nikafikiria ni maskini kama mimi. Mpaka wakati kwa tunatoka, ndio mimi naona anaingia kwa Prado. Na shida ule ndiye alikuwa anagaagaa kwa mchanga. Yeye anaenda mbele za Bwana anajikosa. Aonekani ili Bwana aonekane. Kunyenyekea. Kama kuna kitu ni kunyenyekea. Hata ukifanya madharau unajipiga kifua, watu hawataki.
Nyenyekea. Hata wakati umekosea mtu na unaona umekosea, unajaribu kujustify tu. Unajua hata wakati uliona nimempiga, unajua vile alikuwa amefanya. Yaani hakuna kunyenyekea kabisa. Tunataka kujustify sin. Kama vile Adam aliulizwa ulikula tunda? Hiyo swali inatakana aseme yes or no. Lakini alianza story. Unajua ni huyu mama ulinipatia. That is how it goes. Ambia rafiki yako nyenyekea. Ukikuja mbele za Bwana, kosekana Mungu aonekane. Praise the name of the Lord. When I go before God, I don't value what I wear, I don't value anything. Si Daudi alichezea Bwana mpaka nguo zikaanguka na hata hakuona. Watu ndio walikuwa wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda mbele za Bwana unanyenyekea, unakosekana. Inamalizia kusema nini?
Na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
Hiyo ndio repentance, kuacha njia mbaya, repentance.
basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Mnasikia nchi yao inapona. Unakuwa ukipanda wapi zinatoka mpaka unachimba moja inakuwa ni hivi. Nchi. Kwa hivyo toba huweka mipaka kati yako na shida ile ambayo inakupinga. That's repentance. Inaweka mipaka kati ya wale wameimba nyota yako na wewe, inaweka mipaka. Repentance. Praise the name of the Lord. Na ufanya Mungu ainuke kwa ajili yake. Mnakumbuka ule mtu, sina wakati ningewaelezea. Ule mtu kiwete, ule kipofu alikuwa amekaa kando ya njia. Alikuwa tu analia, Yesu mwana wa Daudi. Mnakumbuka huyo? Bartimayo. Wakati alisema Yesu, alianza kuita Yesu vile, maana alikuwa haoni, kwa hiyo akasikia umati unapita, akauliza, akaambiwa ya ni Yesu anapita. Akaanza kuita Yesu. Na Yesu tu anaendelea na kazi zake. Wakati alitaja jina unirehemu, Yesu alisimama akageuka. Praise the name of the Lord. Attract the mercy of God by repentance. Repentance ya kutoka kwa moyo wako, sio ile ya kujifanya, ile inatoka kwa moyo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hii hufanya Mungu aamke kwa ajili ya maisha yako. Repentance. Hiyo ni hatua ya kwanza. Namba 2, unajifarakanisha. Omba maombi ya kujifarakanisha na milango ya kuzimu. Omba maombi ukikwisha kutubu dhambi, ukikwisha kunyenyekea, ukikwisha kufanya amani na watu wote, hakuna mtu anakudai. Yule sijamlipa pesa, nimemlipa. Yule nilimdanganya, nimeenda nimetubu kwa kila mtu, nimetubu mbele za Bwana. Unaomba maombi ya pili ya kujifarakanisha na milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu ndiyo hii. Namba 1, shetani ama Lusifa mwenyewe. Kuna malaika walioanguka ambao ni watu wa mikono wa shetani. Kuna majini na kuna maagent. Maagent wanaweza kuwa majini, wanaweza kuwa wanadamu, na maagent wa ulimwengu wa giza wanaweza kuvaa miili. Kuna watu tunaona hapa duniani lakini asili yao si duniani. Ni maagent. Wako na uwezo wa kuvaa miili. Si malaika wale walienda kwa Ibrahim, walienda kama malaika? Si walienda kama wazee? Praise the name of the Lord. Wako na uwezo wa kuvaa miili ya binadamu na wakatembea na wakakuja wakakudanganya. Hiyo ndio malango ya kuzimu. Tunaomba maombi ya kujifarakanisha nao. Tunakuja kinyume na mikataba yote, all the covenants, covenants zote ziliwekwa, tunazikataa kwa jina la Yesu. Kama kuna covenant ya magonjwa, unaikataa kwa jina la Yesu. Na kila alama, every mark inayochangiwa na maagano ya kuzimu, hata ile kwa katika mwili, unaikataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaikataa.
Ile yote imetoka kuzimu, inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni umaskini, inaweza kuwa ni udhaifu, inaweza kuwa ni ulemavu. Chochote kimetoka kuzimu tunakikataa, tunajifarakanisha na kuzimu, tunakataa chochote wametupandia, chochote wametuuzia, tunakikataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuja kwangu nikuuzie sukari ukatae, unaweza kuondoka naye? Hawezi. Lakini wengine hapa wanaoni shetani, unasikia akisema hii ugonjwa yangu. Sasa kama ni ugonjwa yako Yesu kupona. Bwana asifiwe sana. Disown, kataana na vitu zote za kuzimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili zote zilizo katika mwili wako unakataa kwa jina la Yesu, na unakiri damu ya Yesu kwa maisha yako. Unakiri damu ya Yesu kwa sababu damu ya Yesu inanena mema kwa jina la Yesu. Namba 3, weka bidii kutafuta Mungu. Bidii yako inakuokoa. Ndio maana kuna mtu anakuja hapa kidogo anakombolewa na mwingine amekaa hapa muda mrefu akombolewi, kwa sababu kuna watu hawana bidii yoyote. Weka bidii kwa mambo haya. Sina wakati. Unaweka bidii kwa maombi. Unaweka bidii kwa maombi. Namba 2, weka bidii kwa kusoma neno la Bwana na kuliamini. Unasoma neno la Bwana, unaliamini. Unaweka bidii ya kusoma neno la Bwana, na vile nimesema unaamini hivyo. Hata kama uko mgonjwa na unasikia kama utakufa, unasoma Isaia, kwa mapigo ya Yesu tunapokea kupona. Unaamini umepona, unaanza kusema mimi nimepona. Hata kama huwezi kutembea, unaanza kusema nimepona. Unaanza kusema nimepona. Praise the name of the Lord. Hata kama ulikuwa maskini, unaanza kusema mimi ni tajiri, mimi nimetajirika, maana neno la Bwana limesema hivyo. Soma neno la Bwana na unalikiri. Confess the word of God. Muda unatupa kisogo. Wacha nikufunze kitu kidogo. Hii nitakwambia tu mahali utaangalia. Hatuna wakati. Genesis 1. Genesis 1. Genesis 1 verse 3. Askari iko hapo.
Yeah.
Nasoma verse 3.
Nasema Mungu akasema
Msinyamazie hapo. Mungu akasema.
iwe nuru.
Simamia hapo tu. Mungu akasema. Enda verse 6.
Verse 6 inasema Mungu akasema.
Mungu akasema. Enda verse 9.
9 inasema Mungu akasema.
Mungu akasema. Enda verse 11.
Verse 11 tena inasema Mungu akasema.
Verse 14.
14 inasema tena Mungu akasema.
Enda verse 20.
Inasema Mungu akasema.
Enda verse 24.
Naenda verse 24 inasema Mungu akasema.
Verse 26.
26 tena inasema Mungu akasema.
Verse 29.
29 inasema Mungu akasema.
Soma sasa verse 31.
31 tena naye inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema.
Kwa hivyo Mungu aliumba kwa kusema. Akasema, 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 akasema. Sile vitu alikuwa anasema, akaanza kuziona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Sasa verse 31, zile vitu alisema akaanza kuziona. There is power in confession. Kuna nguvu katika kukiri. Biblia inasema you are created in the image A likeness of God. How did God create things? Akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Baada ya kusema akaanza kuviona. Ndiyo tunasema soma neno la Bwana na uliamini, kiri kile kimeandikwa. Hata kama hali inakataa, endelea kukiri. Vile unaendelea kukiri, unaviumba vitu. Vitu vinaumbwa kwa kukiri, kwa kusema. Sisi ni kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unakiri, unakuwa na bidii. Kiri neno lile linasema, kiri vile neno linasema juu ya maisha yako. Neno la Bwana linasema nini kuhusu biashara? Inanena nini kuhusu afya? Kiri hiyo. Bwana asifiwe. Biblia inasema mali na ni za Bwana na sisi si maskini. Si Biblia inasema utajiri ni wetu. Unakiri hiyo, unakiri. Ukikiri hivyo unaanza kusikia mtu ameanza kuambia, hii ng'ombe nimesikia nikubariki nayo. Nililala usiku nika. Ukianza kukiri vitu zinaanza kujikusanya in the spirit. Praise the name of the Lord. Unakiri vitu zinakuja. Lakini sasa wewe unakiri ama vile mama na mama kaburaga. Hata ukisema hivyo tutakusaidia aje? Soma neno la Bwana na ukiri neno. Praise the name of the Lord. Then omba maombi ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Pray prayers of fire that are led by the Holy Spirit. Ndio Bible inasema the Holy Spirit is fire. Hii maombi ya moto, ukienda kuomba maombi haya, wale wameshika hatima yako, wale wameshika nyota yako, kuna level inafika wanakataa kushika tena. Ukipatia mtu chuma alafu naekea kwa moto, si anaendelea kushika? Kuna mahali ataachilia kama hajaambiwa aachilie. Ikikuwa moto atashika tena. Na ndio Bible inakataa tuombe maombi nomo. Maombi nomo haina moto. Ndio unaona tunaomba hapa wachawi wanacheka kucheka. We need prayers of fire. That fire is ignited by the Holy Spirit. Na tukipenya zaidi maombi ya Spirit. Tulienda kuomba mahali kwa tunaomba usiku. Mahali nilikuwa. Na ilikuwa tumekaa sana, nilitravel kutoka asubuhi. Unaona watu wameomba wamezama. Hata wakati unapiga drum hakusikia. Hii alafu wakati ameamka, ameanza mavunuo. Ameanza marevelation. Ile mambo ameona. Na kwa sababu kuna mke wa mchungaji aliye mgonjwa, ndiye sasa akapata ufunuo kile kimefanya akuwe mgonjwa, ni chakula aliletewa. Na watu walikuwa wamefanya maagano kule kuzimu. Na nikataka kuconfirm apigiwe simu nisikie kama hiyo maneno ni kweli. Saa hii ako mwingi level 4. Anaulizwa kuna dada siku fulani, uliletewa chakula Akasema aliletewa na alikula. Hiyo sasa ndio chanzo ya ugonjwa. Lakini sisi tumeendelea kukemea mapepo kwa jina la Yesu. Ile chakula ni maagano. Kwa hivyo hii si ya kukemea, hii ni ya kuvunja agano. Kile unahitaji ni revelation na maombi yako ijae moto wa Roho. Ndio Bible inasema msielewe na mvinyo, leweni na Roho. Ukikataa kuomba maombi ya kupigana na mfalme wa Tiro, matiendaga mundu nomo. They don't need a normal person. Ati mtu anaomba akifanya hivi, Jehova. Those are normal prayers. Hiyo ni maombi normal. Ambia rafiki yako achana na maombi normal. You need to be a little bit mad. Ukuwe umelewa. Ndio Yesu akasema msilewe na mvinyo bali mlewe na Roho. Alielewa na Roho anaweza kuokoa chochote, anaweza kurudisha chochote kimetekwa. Praise the name of the Lord. Maombi ya ujasiri. Na ndio Yesu akaambia wanafunzi, mimi ninaenda sikai na nyinyi, lakini nikifika kwa Baba I will send another helper who is the Holy Spirit. Akawaambia, when he comes upon you, praise the name of the Lord. Akawaambia huyu akikuja juu yenu hakuna kitu, hamtavunjiwa milango. Mtu wa maombi ya moto, hata wachawi wale wameshika nyota.
Wanaachilianga. Tunaanza kuomba hapo na wanasema hapana, hatukuwa na shida, chukua nyota yako. Lakini maombi ya ugali wakerukaga mwathani. Shetani aitishangu na ugali ati ugeru nuria ngima wiki ino kinyaga uguo unakanyaga chini hivi kama kuku imekula sani bra. Ambia rafiki yako shetani anatishwa na maombi ya roho. Praise the name of the Lord. Mwisho, sadaka. Lazima utoe sadaka mara kwa mara, na hii inaitwa sadaka ya ukombozi. Unfortunately sina time ya kuonyesha hii, lakini wale tulikuwa kule ushirika niliwaonyesha mambo ya sadaka vile ilifanya. Sasa wale walikuwa kule ushirika wako mbele, maana niliwaonyesha nguvu ya sadaka. Kwa hivyo unatoa sadaka ya ukombozi na sadaka ya shukurani. Sadaka huvunja nguvu kati ya mashtaka ya kichawi. Kile kinavunja nguvu ya mashtaka ya kichawi. Nyota yako huwezi kuchukuliwa bure. Nitakuja kufunza sasa step ile wanatumia wakati wanateka nyota. Niwaonyeshe hivi ndivyo wachawi wanafanya ili washike nyota yako. Haikujangi inachukuliwa. Kwanza wanasoma wanaiona, alafu wanalay platform ya kuikunjia. Ili nyota iende, lazima kuna dhambi fulani, either dhambi yako ama dhambi ya generation. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wakati mwingine wanachukua majina yako wanajumlisha. Unajua kila namba iko na value yake. Kama ni moja. Si mnajua alphabet ni 26. So kila namba iko na position yake. Kuna vile sasa wanachukua wanajumlisha na wanajumlisha ya mama yako kwa sababu ya kitovu. Sasa wanaangalia pale watainasia wapi. Nitakuja niwafunze vile inashikangwa. Praise the name of the Lord. Sasa ikishikwa wanakaa nayo legally kwa sababu lazima kuna dhambi fulani either ya generation ile ilipita ama yako. Na basi ikishikwa hauwezi kuitoa mahali pale bila sadaka ya ukombozi, na ndio tunatoa dhabihu ya ukombozi. Sasa dhabihu ya ukombozi inanyima mamlaka ya mashtaka nguvu. Kuna ile mashtaka tunastakiwa mbele za Bwana. Ayubu alistakiwa ili apandiwe magonjwa, ili watoto wakufe, ili biashara imalizike. Shetani alienda mbele za Bwana, alikuwa na mashtaka, alistakiwa. Kwa hivyo kunaenda namna hiyo. Simama turudishe nyota. Ni nani anasikia?